Hata sisi tulivyosoma lebo zetu zilikuwa zina chupa chupa tu, mercury, sijui sulfur, sijui nini sijui nini, mnaonyeshwa hii ndo mercury, ukiitia hiki kinakuwa hiki hivyo. Lakini humu ndani lebo za kisasa sana. Physics ina lebo yake, chemistry na biology ina lebo yake. Vijana wanasoma. Huko nyuma tulikuwa tukifanya mitihani form 4. Zanzibar usiitafute juu, nenda chini, itafute Zanzibar iko wapi. Utaikuta ya pili kutoka chini au imefanya vizuri ya nne kutoka chini. Lakini sababu ilikuwa watoto wetu hawafundishwi practicals, hatukuwa na laboratories kwenye mashule, hatukuwa nazo. Sasa tumewajengea za kisasa. Nilikuwa nazungumza na walimu humo ndani, nawaambia hatutaki kusikia 0 wala 4 kama sababu ni laboratories hizi hapa. Lakini jengine tumeweka makompyuta humu ndani, sio tu ya wanafunzi wasome extra curriculum, walimu boresheni ujuzi wenu kupitia kompyuta hizi. Kupitia kompyuta hizi watoto wametoka, kaeni kitako, ingieni, tafuta kesho nasomesha somo hili, huko ulimwenguni wanasomeshwaje? Utakuwa mwalimu mzuri, utakuwa mwalimu bora, na hizi laboratories zitatumika vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwamba tumefikia hatua hiyo. Lakini kwa nini tumefikia hatua hiyo? Au kabla hapo niangalie hadhi ya elimu ilivyokuwa nyuma kabla mapinduzi na sasa hivi. Takwimu zinasema kwamba kabla mapinduzi Zanzibar hii yote, Unguja na Pemba, tulikuwa na shule 62. Kati ya hizo za sekondari nadhani ni tano tu za sekondari, na nursery school ilikuwa moja tu Saateni, ambao watoto wote wa miaka hiyo walobahatika kupita nursery tulipita hapo Saateni, moja tu. Lakini sasa hivi fikirieni kuna nursery schools ngapi zilizoko ndani ya nchi. Hiyo ni mwaka 64, na watoto wote waliokuwa shule wakati huo, ingawa pia idadi ya watu hatukuwa wengi, lakini watoto sekondari na msingi na nursery walikuwa 25,432. Leo 24 tuna skuli 1308. Hizo ni msingi nadhani sekondari na mchepuo. Waziri yuko hapa nadhani anatikisa kichwa, ndio 1308. Lakini enrollment yetu ni 620,633. Hao ndio wanafunzi ambao